Kila mtu uliyeitwa na Mungu kuokoka, Mungu ana kusudi kamili na wewe. Ana azimio huyo Mungu, kusudi ni azimio. Mungu ana azimio, analo kusudi na kile aliyemuokoa. Kama ambavyo Dario alikuwa na azimio, alikuwa na kusudi na nani? Na Danieli. Anataka mpandishe awe juu ya ufalme wote. Lazima hilo mtu wa Mungu uweke akilini mwako. Mungu hajakuokoa tu bure, amekuokoa kwa sababu ana kusudi na wewe, ana azimio na wewe. Ana kusudi na wewe, analo azimio lake juu yako, hajakuokoa bure. Hata mimi baadaye nimekuja kuelewa kumbe Mungu aliniokoa, alikuwa na azimio, alikuwa na kusudi maalum. Na lile kusudi huwa ni progressive, yani huwaga ni endelevu, lina hatua kwa hatua mpaka mwisho wa siku lifikie kwenye kilele chake. Anasema anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake, kwa maazimio maalum na kwa makusudi kamili ya Mungu tumeitwa kuokoka. Na yako makusudi makubwa sana, maazimio makubwa sana Mungu amekusudia kwa ajili ya kile aliyemuokoa. Unaweza ukajiandamaini mwenyewe ukajiona kama yani ni kama upo kama haupo hivi, yani ni kama Mungu yani kwake hujulikani kama hueleweki hivi. Lakini nataka nikwambie, maadamu Mungu amekuokoa, ana maazimio maalum na wewe, ana kusudi maalum na wewe, hivyo hivyo ulivyo. Mseme amina. Maana Mungu afanyage kazi za bure eti. Kama kuna mtu anataka kufanya vitu vinavyolipa na vyenye faida, huwa ni Mungu. Kila ambacho Mungu anakifanya huwa hakifanyagi bure. Ukiona Mungu anafanya kitu, jua amekifanya kwa malengo na kwa makusudi mahususi. Ukiona Mungu amemuokoa mtu, ujue amemuokoa kwa malengo na kwa makusudi mahususi. Ukiona Mungu amekuokoa, ujue Mungu amekuokoa kwa malengo na kwa makusudi mahususi. Mwambie mwenzako usijikadirie padogo.